Mimi kama Stalin nataka kuonya huyu mwanamke mwenye anaitwa Karen Nyamu. Karen Nyamu, wacha kutubeba sisi ujinga. Na hiyo kitu yenye unaendelea kutubeba sisi ujinga hatutakubali. Hakuna venye unaweza tuambia ati pikipiki zinachukua muda sana zikiwa zinafanywa zinarejistiwa na logbook ndio zitoke ndio mpatie watu. Na hizi zingine zenye mmepatia watu zimekuwaje registered kila kitu ndio mkapatia watu wengine? Alafu hao watu wengine ndio mnasema pikipiki zao zitakuja baadaye. Na kama si hivyo waendelee kushout kama wamelipwa. Which means hata wewe unajua vizuri zile kampuni zilikuwa pale, zile pikipiki zote na zile mashine za kunyoa, mashine za kushona, zote hizo ni vitu mlikuwa mmechukua kwa kampuni ya mtu, mkakuja nazo kupumbaza nazo mavijana, mkatoka nazo tena mkarudisha kwa kampuni. Sasa hakuna haja ya kukuja kutupima hapa sisi, ukituanza kutusomea sisi kwa media, ukituambia ati sisi ati tuna shout, tuna shout. Mimi naweza shout kwa sababu sikuwa State House. Sasa wewe kama nyinyi ni wale watu wenye mnataka ku blackmail vijana, mkiwadanganya mnawapatia pikipiki. Hakuna pikipiki na kujanga na number plate ikitoka kwa duka ikiwa mpya. Hizo pikipiki zote hata kama zilikuwa mpya, number plate zilitoka wapi? Zilikuwa hapo. Hizo number plate zote zilikuwa fake. Sasa wewe mama, wacha tukuambie. Mimi nilishakuambia wewe ni malaya tu. Hakuna siku nitai kosa kukuambia. Wewe umekuja umepumbaza mavijana, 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 mavijana. Umewaita State House. Kidogo kidogo wanakupigia simu unafunga simu. Alafu sasa hivi unakuja kubweka ukisema hapa ati pikipiki inachukua muda ndio ifanye nini? Ndio iregistiwe. Kwani ukienda kwa duka kuchukua pikipiki, si unakuanga umeshafanyiwa kila kitu? Sasa nyinyi mmeenda kwa kampuni, mmechukua, mmeoda kwa kampuni fulani pikipiki, mnakuja nazo, mnapumbaza nazo wananchi, then mnakuja kutuambia hapa ati sisi tunashout, tunapiga kelele ati pikipiki watu watakuja kupatiwa. Watu gani watakuja kupatiwa? Alafu mnatembea kwa mabunge za wananchi mkipatiana, mkiwatuma watu na pikipiki waone pikipiki ati pikipiki ndio hizo zenye walipatia watu wengine. Mimi naweza kuambia Karen Nyamu, wewe kitu yenye tu ulikosa tu ni kitu moja tu. Kitu yenye ulikosa tu ni shape. Lakini wewe ni shapeless tu kama waru. Wewe tu shape yako ni ya waru. Alafu tunashangaa na wewe unakuja kutuambia ati 2027 ati unakuja kusimama nini? Senator hapa nini? Unakuja kusimama women rep hapa nini? Hapa Nairobi. Hizo women rep uende upeleke kwa nyumba yako. Ende upeleke kwa zile malodging zenye unaendanga. Ende upeleke kwa zile ma nini zile, yani sijui nikwambia, wacha tu nikwambie, peleka hizo nini ma women rep zako uende upeleke kule kwa beach kule Mombasa. Lakini usikuje kutupima hapa ati wewe unakuja kutusomea sisi ukituambia maneno za pikipiki. Pikipiki zilikuwa tu ni blackmail watu. Kwani nani hakuwa anajua kitu kama hiyo? Kama mtu anapatiwa pikipiki then anaambiwa enda kwa gate, pikipiki itakupata huko, alafu jeshi anawafukuza wakienda. Sasa mnakuja kutuambia nini? Kama mlikuwa na haja ya watu kukula tu, kukula mchele na maharagwe, hiyo ilikuwa ni sawa. Sasa ilikuwa ni kitu gani mlikuwa mnaitia watu? Alafu wewe ndio unataka kubweka kama mwanamke mwenye hajashika mimba. Unajua wewe Karen Nyamu, nimeshakugundua. Ukiwa unaenda monthly period ndio unatokelezea yangu unaongea. Na ndio inakusumbua. Monthly period ndio inakusumbua. So usituambie ati mavijana wamelipwa ndio waanze kushout ati pikipiki wako patiwa. Tuambie ni pikipiki gani mkijana tu hapo kwa bunge la mwananchi. Hapa hata wao marafiki zako hao wa Jacaranda, ni nani alipata hiyo pikipiki? Haya wa kina mmoja nao mbona hakupata hiyo pikipiki wakuje naye hapa? Sasa wewe unakuja kutuambia hapa maneno ya nini ya pikipiki hapo, unatuambia maneno ya pikipiki ati pikipiki ziko zinafanywa registration ati zinachukua muda. Muda gani? Muda ni yako na muda sisi tunajua vizuri pikipiki ukienda kwa duka unapatiwa pikipiki na number plate yenye unatumia tu kwa muda ya temporary. Sasa wewe kama tu zile hedhi za mwezi zinakusumbua wewe, maliza monthly period. Ukishamaliza wewe enda rudi kwa nyumba yako, fanya vitu zako za ujinga. Ingia TikTok. Wewe si senator, wewe kazi yako ni content creator. Karen Nyamu kitu yenye anajua tu ni kufanya vitu za content. Za umalaya peke yake ndio zenye anajua. Halafu mnakuja mnataka kusomea mavijana kama nani? Mudavadi mwenyewe. Mudavadi mwenyewe ndiye alisema pikipiki zilirudisha wapi? Kwa kampuni.
Zinafanyiwa registration ndio zirudi. Sasa wewe ni nani unakuja kutuambia ati pikipiki kuna watu wengine walipata? Wewe Karen Nyamu, acha nikuambie, wewe bado uko kwa mwezi, uko monthly period. Zikiisha ndio utakuja utulie na akili yako. Ndio kitu inakusumbuanga kila mara. Kutoka Samidoh kuacha mpaka wa leo hii ndio unafanya vitu TikTok, unafanya vitu TikTok. Naweza kusaidia hivi. Juu vitu zote zenye unafanyanga TikTok, hata anza kufanya vitu za porno. Wacheni kubeba watu ujinga. Wacheni kubeba mayouth ujinga. Nyinyi mnaenda mnachukua watu, mnasanya watu kila kampuni, mnachukua wafanyakazi wa kampuni hizo za pikipiki, mnawaleta, mnawaambia waendeshe pikipiki, wakitoka wakienda nazo kwa barabara, mnasema tu wameshapatia watu pikipiki. Kama president anajua vizuri anataka kusaidia mavijana, wanunulie, wapatie kitu saa hiyo, mtu atoke na hiyo kitu akuje naye aturingie hapa tuone tuko naye. Lakini si vitu za president kutakanga ku blackmail watu akiwadanganya danganya. Ruto, mimi naweza ambia Karen Nyamu, wewe wacha hiyo ujinga yenye uko nayo. Umesha blackmail wengine hapa. Saa hii hata hawana la kusema kwa sababu wewe ulishawadanganya na saa hii bado mnaendelea kudanganya watu. Kwa nini serikali gani hii yenye haitaki kusema ukweli? Mnakuja kutuambia vitu zenye haziko. Mnakuja kupatia vijana vitu zenye haziko. Kama ukweli pikipiki mlitaka kupatia watu pikipiki, mavijana pikipiki, mbona tena zibebwe tena zirudishwe tena kwa nini? Kwa kampuni mahali zilitoka. Ndio baadaye mnasema tena mnataka kumwanza kupigia watu mnajua watu wangapi mnajua mtawapigia simu wapate hizo pikipiki? Kama si kampuni yenyewe ndio imerudishiwa pikipiki, iendelee kuuza pikipiki. Mtu mwenye alifaidika kwa hao watu wote ni mtu wa kampuni. Hizo pikipiki kutolewa kwa kampuni zikaletwa, hiyo ni pesa. Na hizo ni mamilioni ya pesa. Na kurudishwa hiyo ilikuwa imeshamaliza contract. Ndio Wakenya sasa waone ati president tai yako ameanza kazi ya bottom up. Hakuna vitu kama hizo Karen Nyamu bwana, wewe enda uoleke bwana. Enda uoleke, wacha kutusumbua. Na hii 2027 hakuna mahali unaenda kusimama women rep hapa Nairobi. Hakuna kitu kama hiyo. Wewe enda ufanye tu, enda tu upige tu malaya zako, upige malaya zako na hao bunge, upige malaya, upige malaya. Ukishamaliza rudi utulie. Usitusumbue akili bwana. Kama ni hivyo basi, simchukue basi tumtafute Uber mpatie ma youth Uber moja moja wajiajiri nayo. Lakini sasa mnakuja mnadanganya leo, mnaambia ma youth pikipiki ziko. Ikifika kesho yake pikipiki zimerudishwa kwa kampuni. Sasa zikirudishwa kwa kampuni ati insurance mara sijui logbook inachukua muda. Wewe na Ruto pelekeni huko ujinga zenu bwana. Hakuna vyenye tutakuja kuwabombeleza hapa kila saa. Ati nyinyi ni watu tu wa kubombeleza. Kama wewe ni mtu unajua vizuri unaongea vitu za ukweli, fanya kitu mtu aone. Ndio tujue. Lakini si ati kuambia watu ati nimefanya na hujafanya. Nimepatia mayouth vitu fulani, hatujaona. Mpaka wale madaya tu wenyewe wanasema tena bila break. Hakuna hata mmoja alipata. Jana nimeona tena wengine kutoka sijui kutoka Nyamira wakakuja ati State House. Hakuna kitu wamepatiwa, wamerudi mikono tupu. Asanteni.